Yesterday, Edwin Sifuna sat down with the Nairobi young aspirant, those young people who want now to join the politics. And Edwin Sifuna made everything clear. In this video, I'm walking you through some of the things that Edwin Sifuna made them clear. Number one was about the party. And Edwin Sifuna was clear that we have the party. The only thing that you are looking from registrar of political party is the branding, the name Linda Mwananchi, our brand that we have built from all this time. We have taken time to build this brand. There is no way huyu jamaa atakuja then aseme we are not going to use our brand which we have worked on to build.
Reasons to deny us the name. But I want to be clear here. What we are fighting for is not a party. We have parties. We are fighting for our brand, our name. So what we will do, because somebody asked whether the party is ready, we have many, many options because this Kasongo thinks he's dealing with children. And I said in Kakamega that we are students of Raila Odinga. Raila Odinga had plan A, B, C, D, E, F, G mpaka Z. Kwani tulilala class? Sasa jamaa wanasemanga akifunga mlango tunaingia na dirisha. So nyinyi kaeni mkijua chama ziko, tunataka brand yetu because we have built this thing. You guys have worked so hard to build Linda Mwananchi. People have lost their lives bana because of Linda Mwananchi. We want the registrar to give us our name and we will brand it on whatever party that we choose out of the ones that we have. Then there was a question on manifesto.
Yani, and that is clear when you look at Linda Mwananchi venye walianza, it's a brand that it has taken them time to build. Na kuna tu jamaa sijui it's now Ruto akampea pesa akasema, "Go register this Linda party so that you can bar this Edwin Sifuna from registering their party." So sometimes I may also ask myself, rather naweza wauliza why Sifuna will take all this too long time to register a political party. Yeye ndiye angeregister mapema kuliko huyu jamaa kwenda kuanza kuregister sijui Linda party ndio kuanza kuleta all this confusion that is there. And reason number two is about the agenda. Mnajua Ruto amekuwa akisema that this loyal opposition, they lack agenda, hawana akili, yeah, they don't know what they want even. Wao tu bora wameimba one term. But Sifuna is manifesto is constitution. The constitution. When you follow the constitution, or rather, when you rule the country by the law, I think everything will be clear. Kila independent board in this Republic of Kenya itafanya kazi yake. Hatutaona that now the president is the one controlling TSC. Hatutaona that the president is the one controlling the police, kwa sababu each and every body, it will run independently as per the constitution. And that is a very big manifesto that any politician can come with it. When the country is being ruled under constitutionalism, hatutaona mambo ya you cannot, your freedom is being infringed, you cannot talk. Watu wengi sana hii Kenya wanaumia that waliongea hii kitu wakachukuliwa, wakapelekwa mahali wakafinywa, and people are lamenting about it. People are crying in silent and some wenye wako na platform kidogo wanaonekana. Hii mambo tumeona ya Weta, TSC zinapeanwa na rais. That is not something that we can all sit down and accept. Hii hapana kabisa. And now
Atuambie. Na ile kitu mimi najua, Wakenya wameelewa ajenda yetu. Ni yeye ndio mslow, yeye ndiye amebaki. Yeah. When we speak about the software issues of this country, a return to constitutionalism, a return to the rule of law, a return to equality, Kenyans have understood. We just have one person with a PhD, but he's slow. Hajashika, bado anakaa akituuliza, "Oh, ajenda yenu ni gani?" Nyinyi vijana, mumeona nilikuwa nimewaambia inauma sana because I have been in your space. Umesoma university, umemaliza miaka 10, unatama kukitafuta kazi, alafu unasikia ati barua za TSC zinachukuliwa, badala wafuate mfumo wa TSC, barua zinauzwa. Wanza wanachukua wanapea wabunge, alafu wanauzia watu. Sasa kwa mfano, wewe kama umemaliza KU 8 years, 10 years ago, bado unafikiria ati kuna meritocracy pale kwa TSC, unangoja barua yako, na wamechukua mabarua wamepatia MPs na Na MP mwenyewe anauza, na kwenu lazima muuze hata mpaka shamba ndio mpate hiyo 400,000 mnataka. When I talk about meritocracy, Wakenya wamenielewa, imebaki mmoja tu na PhD ambaye ni mslow.
And the issue number three yenye at least yani hata anybody in broad-based government is talking about is about Uhuru Kenyatta funding Edwin Sifuna. And Sifuna was clear, look, do you have any evidence that Uhuru Kenyatta is funding me? Or rather, William Samoei Ruto was asked the same same question and Ruto had to answer that sijui, I saw some of the magazine or rather some of the newspaper ilikuwa imepublish that Uhuru grant coalition. But the same same magazine ziki publish something against Ruto, anasema, "Oh, hii si mambo ya ukweli, that are just propaganda." So what?
Tamu ni moja, tamu ni moja, hatutaki maneno mingi. Hey, anasimama anasema ati Sifuna anapewa pesa na Uhuru. Alafu ngoja tu saa ile anaulizwa, Mheshimiwa Rais, una ushahidi gani kwamba hawa watu wa Linda Mwananchi wanapewa pesa na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta? Anasema hata yeye alisoma kwa gazeti. Shenzi sana huyu mtu. Unajua, hata kama angekuwa mtu intelligent kidogo, angesema nilipewa intelligence reports ya kwamba Sifuna alikutana na Uhuru nyuma ya tent pale, akamdunga mita 1 ama 2 ama 3. Unatuambia gazeti, na at the very same time ile headline ya gazeti ndio anachukia kabisa. Wakati ile headline ya gazeti ilituambia SHA imepoteza bilioni 10, si alisema ni ukora? Si alisema ni uongo? Wakati headline za gazeti zinatuambia ya kwamba pesa zinaibiwa ndani ya serikali yake, anasema hiyo ni porojo, anasema hiyo ni fake news. Lakini hii moja hii, hii moja hii, ati ndiye anasema ni ukweli, ati nilisoma gazeti ati Sundays. Bwana boss, kuwako serious tu kidogo, tusonge mbele. Nimeulizwa swali hapa kuhusu nominations za chama, na I have been SG of a large political party.
Just listen to Sifuna. Yani, they normally something that kuna kitu wanasema that unachukulia that thing to defend yourself, but ikifavor your opponent unaona, ah, yenyewe hiyo ni ukweli, but sasa ikiongelea your government you feel like, oh, this newspaper is biased, this newspaper is spreading propaganda. The propaganda of opposition is true propaganda, but the propaganda of the government is fake news. The propaganda of the government is something that these people are trying to tarnish the Ruto's government. Ay, hatutaishi hivyo. And now the last thing is about the one term movement. Ruto normally say, okay, Ruto one term. So, yani kumaanisha these people, they lack what he normally perceived to be agenda. But now, when you look at the last general election, William Samoei Ruto was elected on a slogan, and its slogan was "Kazi ni kazi." This is a hustler narrative. Eh? Bottom up, nitawatoa chini niwapeleke juu. That was the narrative that yani ikapoteza vijana wengi in this public of Kenya. Mtu akakuwa anafikiria, oh, nitaanza kusukuma mkokoteni, nitatoka kwa mkokoteni, nitafungua duka, nitatoka kwa duka, nitafungua supermarket, nitatoka kwa supermarket, nitakuwa tajiri. Mumeona wapi? Eh? So the same same way he came with hatupangwingwi, kazi ni kazi, bottom up is the way the loyal opposition are now coming with one term. Hakuna kitu ingine, maliza uende. Our manifesto, our agenda will speak by itself wewe kama ukishatoka ofisini.
Mheshimiwa William Ruto knows he is going home. And the reason why he is going home is because we are applying the very same medicine he applied in 2022 to become president. William Ruto rode on the back of a slogan to become president. He was just singing hustler and bottom up. Sisi tumekuja na yetu ya 2027. Tunasema tu William Ruto one term. William Ruto one term.
Nilisikia akisema ati the bar has been raised. When was the bar raised? When was the bar raised and by whom? Wewe uko hapo ndani kwa sababu ya slogan. Slogan ziliisha lini? Atuambie. Atuambie. Na ile kitu mimi najua, Wakenya wameelewa ajenda yetu. Ni yeye ndio mslow. Yeye ndio amebaki.
And I think that was just a very good observation that I made from that conversation that he had. What is your thoughts on that, guys? Drop it in comment section. I'll be doing my best to read it and giving you a response. And with that, guys, peace and love. Bye bye. This is Mkuu Update.